Hakuwa na shoga, hakuwa na makundi, hakuna aliyemtaja kwa ubaya, na hilo linazidi kuongeza ugumu wa kujua ni ipi sababu ya kufanya maamuzi magumu ya kujinyonga hadi kufa.
Lakini marehemu alikuwa hana matatizo na mtu wala hana shoga na mtu. Hao vijana ndio hapa mtaani pia hana shoga nao, yeye ni mtu wa peke yake peke yake tu. Kutoka yake ndani akae hapa arudi ndani, atoke hapa anaweza taka kutupa taka arudi ndani, lakini alikuwa hana matatizo na mtu.
Huyu mtoto toka alipotoka kwao bara alikuwa hana matatizo wala hana kama magenge magenge hivi ya vijana wenziwe. Ye ndani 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 na mwao ndani na mwao. Ushungi wake saa 24. Mimi kichwa chake kwanza nimekiona jana. Toka aje hapa, toka mwaka ulokuja mpaka jana ndo kwanza nimekiona kichwa chake. Hana vigenge na watoto wenziwe, akirudi skuli yumo ndani mwao, akirudi chuoni yumo ndani mwao mpaka mwisho wa nini yake.
Saumu Yusuf, binti wa miaka 16, mkaazi wa Kiboje Mwembe Shauri, alikomea darasa la 9 au form 1 skuli ya Kiboje, na amesababisha ndugu na wanakijiji hao kugubikwa na simanzi na kushindwa hata kupata kauli ya dada yake. Silima Khamis Silima ni baba mlezi wa marehemu, anaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokezea.
Mimi ni baba mlezi wa huyu marehemu ambaye aliyofariki jana. Hali halisi, mimi kama saa 11 nimeamka. Kwa bahati nzuri mwenzangu msikitini swali, bado familia bado imelala ndani, bado marehemu yupo, hajakatiwa bado tukio. Nimemwacha katika mapole ya mpunga hapo amekaa kitako, na yeye ndio alionisaidia kutoa baskeli ndani nikaeka mpaka pale nje. Basi nimewekewa muhogo, nataka kuanza kula. Nauliza sasa, Saumu yuko wapi? Kwa sababu mwenyewe nimezoea wakati kula wote mwenyewe niwe nao wale watoto, niwe nawaona. Ingawa ni mtoto wa kulea, lakini sikumlea kama ni mtoto, wakamlea kama mtoto wangu mimi mwenyewe ndio mzaa. Yupo kama pale pembeni. Lakini kumbe pale alipokaa pembeni ndo anakata ile kamba ambayo ya kwenda kujifanyia hiyo shughuli yake. Kata kamba. Sasa akamwona ameingia msalani, lakini alihisi anakwenda kwa kujisaidia. Hakumwandafia sana. Basi nimekaa mimi nauliza sasa, Saumu yuko wapi ile? Baada ya kuitwa hakupatikana, nikaanza kula mimi. Sasa yeye baada ya kushasonga ugali anakwenda chooni kwa kukoga ili aje kaa kitako mwenyewe ale. Ndo anaingia chooni anamkuta tayari ameshajitia kitanzi ananing'inia. Hapo nilihuzunika sana na nililia sana kutokana na ile hali ambayo nilimuona. Mama mtu naye akashituka akaenda kwa kumbeba, nisaidie, nisaidie. Nikachukua kisu kwa kukata kamba kwa kutegemea labda ile roho bado ingalipo. Kumbe lakini ameshafariki.
Zinjibar TV ilifika nyumbani kwa Khatib Abdallah Matandara, sheha wa shehia hiyo, ili kupata machache juu ya tukio hilo.
Kwa kweli tulishtuka na tulihuzunika sana kumwona mtoto mdogo kama huyu, sababu ni mtoto mwanamke mwenye umri wa miaka 16, kwa jina anaitwa Saumu. Sasa kwa kweli hatukuwa na vya kufanya mpaka leo. Tuna masikitiko makubwa sana kwa kumfikiria huyu mtoto hali hii, na kwa kuwa hatujalijua nini tatizo, basi kwa vile tumemahanika sana, tunajitafuta na tunaulizana. Wazee tujitahidi kuwa karibu sana na watoto wetu, tusiwe kama vile zamani kuwa wazee wanakuwa wakali sana, watoto wanawaogopa. Tuwe kama watoto marafiki. Lakini na kwa vijana nao wasiwe na ghadhba wala wasiwe na mori ya kuwa kila jambo kwamba mtu akilikosa neno afanye vile anavyotaka vilivyokuwa sivyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.